Sana mpendwa mtazamaji. Kwa leo nataka nizungumze na wewe kwa habari ya ushirika na Roho Mtakatifu. Tunapozungumza kuhusu ushirika na Roho Mtakatifu, tuna maana kuwa na ubia, yaani wewe na Roho Mtakatifu mnashiriki maisha kwa pamoja, mnashare maisha kwa namna gani? Mnashare uwepo wenu mahali ulipo wewe, manake na yeye yupo. Kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu ni kuamua kuungana kuwa mtu mmoja, yaani wewe na Roho Mtakatifu mnaungana kuwa mtu mmoja ndani ya mwili mmoja. Ni kama vile unachukua nyuzi mbili unaziunganisha kuwa kamba moja, unazifuma. Unachukua nyuzi tatu unazifuma, zinakuwa kamba moja, lakini ni kamba moja yenye nyuzi tatu au ni kamba moja yenye nyuzi mbili. Kwa hiyo kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu maana yake mnaungana pamoja kuwa mtu mmoja. Unakuwa ndani yake na yeye anakuwa ndani yako, yaani mnaungana, mnafungamana, mnakuwa kitu kimoja. Sasa wewe na Roho Mtakatifu mnapokuwa na ushirika, maana yake mnashare uwepo wenu. Mahali ulipo wewe, maana yake yeye yupo. Ukisafiri, maana yake unasafiri mkiwa naye. Mnashare uwepo wenu, hamwezi mkatenganishwa uwepo wenu. Lakini pia mnashare utendaji, mnashare utendaji. Unalolifanya maana yake ukigusa kitu ni yeye amegusa, ukikanyaga ni yeye amekanyaga, ukiongea ni yeye ameongea. Ndio maana kuna baadhi ya vitu ukiwa na ushirika wa Roho Mtakatifu, kuna baadhi ya vitu ukitaka kuongea na kuambia hiki usiseme, hiki sema, pale usiende, pale nenda, kule usiende, kule nenda, huyu mtu shirikiana naye, huyu usishirikiana naye. Kwa nini? Kwa sababu wewe na yeye mmeungana kuwa mtu mmoja ndani ya mwili mmoja. Ukiwa na ushirika na Roho Mtakatifu, una share nguvu zake, unatumia nguvu zake, unatumia karama zake, vipawa vyake ambavyo anakupatia kama zawadi. Japokuwa karama zake anakupatia pale anapoingia ndani yako, hata kabla hujaanza kujenga ushirika naye. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, anachotarajia, kitu cha kwanza ambacho Mungu anatarajia kukiona kutoka kwako baada ya wewe kumpokea Roho Mtakatifu ni wewe kuanza kujenga ushirika na Roho Mtakatifu. Mungu aliniambia akasema, kujenga ushirika na Roho Mtakatifu ni wajibu wangu, ni jukumu langu. Mungu alishatimiza jukumu lake katika kututengenezea mazingira ya kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo amekaa anatusubiria sisi tufanye sehemu yetu ili tuwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe ndiye uliye na maamuzi juu ya hali yako ya mahusiano na Roho Mtakatifu iweje. Wewe ndio unayeweza kusababisha mahusiano yako na Roho Mtakatifu yawe mabaya au yawe mazuri. Wewe. Kwa hiyo mahusiano yako na Roho Mtakatifu yakiwa mabaya, hakuna wa kumlaumu, ni wewe. Na mahusiano yako na Roho Mtakatifu yakiwa mazuri, hakuna wa kumpongeza, ni wewe. Una asilimia kama 75, zaidi ya asilimia 75 ni wewe uliye na majukumu ya kujenga uhusiano na Roho Mtakatifu. Labda hizo asilimia 20 au 25 zilizobaki na unaweza ukasaidiwa na mchungaji, labda na watu wako wa karibu, baba yako wa kiroho kukufundisha, kukuelekeza. Lakini kama atakufundisha baba yako wa kiroho na kuelekeza, lakini wewe hauko tayari, bado utakuwa na hali mbaya ya kiroho, utakuwa vuguvugu au baridi kabisa. Kwa hiyo mpendwa, ninachotamani nikwambie ni kwamba shakarabakoria, wewe unao wajibu, wewe unalo jukumu la kuhakikisha uhusiano wako na Roho Mtakatifu unakuwa mzuri. Hakikisha haufanyi mambo yanayomhuzunisha Roho Mtakatifu. Hakikisha haufanyi mambo yanayomzimisha Roho Mtakatifu. Uwe na utiifu kwa Roho Mtakatifu. Usimkatishe Roho Mtakatifu pale unapoanza kufanya jambo alilokuambia ulifanye. Lakini pia jitahidi kutenga muda wa kukaa na Roho Mtakatifu. Tenga muda, kaa na Roho Mtakatifu, muulize maswali, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie kuomba. Muulize maswali. Roho Mtakatifu ni mshauri, ni msaada, ni rafiki, ni kiongozi. Mheshimu Roho Mtakatifu, mpe ibada. Fanya mambo ambayo yataimarisha uhusiano wako na Roho Kwa hiyo leo nataka nikwambie tu kwamba mwenye jukumu la kujenga uhusiano na Roho Mtakatifu ni wewe. Ikiwa kama unataka uhusiano wako na Roho Mtakatifu uwe mzuri, uwezo huo uko mikononi mwako. Mungu amekupa na Mungu amekaa pale anakusubiria uamue kwamba nimeamua kujenga mahusiano na Roho Mtakatifu, nitafanya yale yanayoimarisha uhusiano wangu na Roho Mtakatifu, sitamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kumhuzunisha Roho Mtakatifu ni kukataa kufanya anachokwambia. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 14 na 15, Yesu anasema kwamba ninyi mmekuwa rafiki zangu mkifanya ninayowaambia. Yaani ninyi mtakuwa rafiki zangu mkianza kufanya ninayowaambia. Kwa hiyo kama unataka uwe rafiki wa Roho Mtakatifu, anza kuwa mtiifu kwake. Anza kuwa mtiifu kwake. Yesu anasema kwamba kwa kuwa mmekuwa watiifu kwangu, siwaiti tena watumwa, nawaita rafiki. Kwa sababu mtumwa hajui yote anayofanya bwana wake, bali rafiki anajua yote. Kwa hiyo mpendwa, nikwambie tu kwamba amua leo kujenga urafiki na Roho Mtakatifu kwa kuwa mtiifu kwake, kwa kutenga muda ukaa naye, kwa maombi, kwa kumuuliza maswali na mambo kama hayo. Mungu akubariki na kupenda. Ninakukaribisha usiache ku subscribe kwenye channel yetu ya YouTube. Mungu akubariki sana, ninakupenda. Amen.